Korea Kusini ya rafiki yangu Kisa.
Umefika. Kumekucha.
Nimejaribu sana kuisoma modo yao ya maendeleo na ujue Kisa alikuwa kule hivi karibuni, anajua, ameona kwa macho yake.
Na nasimuliaga.
Unajua ukiwa unaelezwa kama hujaona huwezi kuelewa. Kuna vitu ambavyo ukielezwa huwezi kuvielewa mpaka uvione. Level ya maendeleo, aina ya barabara, hiyo miundombinu, infrastructures, watu walivyojenga underground huko chini huko tunnels, gari zinapita, majumba yapo, barabara zinatembea, watu wanajenga chini ya bahari barabara. Ukielezwa unaweza ukasema hivi inawezekanaje? Lakini watu wamefika huko. Ukiangalia Korea kwa mfano, walipigana vita ya wenyewe Korea Kusini na Korea Kaskazini mwaka 1950 mpaka 53. Vita ya miaka mitatu, walikufa zaidi ya watu milioni 3-4. Miundombinu yote iliharibika, hakuna kiwanda kilichosalia, hakuna umeme, hakuna barabara. Kwa hiyo mpaka sisi tunapata uhuru mwaka 61, Korea was relatively poor. Na ujue Korea Kusini ina kilomita za mraba laki moja kama na laki moja na kitu kama na 200 na kitu square kilomita. Sisi tuna 945,000. Kwa hiyo Korea inaingia ndani ya Tanzania mara 9 kwa ukubwa. Na hiyo Korea hiyo ardhi yake inayoweza kulimika, arable land ambayo ni cultivatable, inaweza kulimika ni asilimia 30 peke yake. Sisi hii tunayoingia mara 9, yani wanaingia kwetu mara 9, ardhi yetu inayoweza kulimika ni asilimia 80. Kwa hiyo Korea walibaki wanategemea ardhi ya asilimia 30. Leo wana population ya watu milioni 51. Sisi tuko milioni 60 na kitu. Wale jamaa walikuwa maskini kuliko sisi. Kwa miaka 10 walianza kutengeneza viwanda vyao vya chuma, wakatengeneza nafikiri hao labda walienda Pohang kule kuangalia viwanda vikubwa vya chuma. Baada ya kutengeneza viwanda vya chuma, wakaanza kutengeneza meli ndogo hizi za kusafirisha mizigo tu za uvuvi. Leo sisi tunaenda kuomba msaada Korea, ambayo ilikuwa inachukua msaada wa USAID mwaka 60 mpaka 70, mwaka 70 mpaka 80. Wakaanza kutengeneza viwanda vya textile. Leo kila ukiona Samsung popote, iwe simu, iwe friji, iwe sui oven, iwe nini, wametengeneza wao. Technology waliinvest kwenye elimu, wakainvest kwenye uadilifu, wakainvest kwenye kuangalia watu. Leo wameendelea. Sisi mpaka leo tuna watu wanaitwa usalama wa taifa, wanahangaika na vyama vya upinzani, polisi, serikali inahangaika na Heche, inahangaika na Lissu, inahangaika kuiba uchaguzi wa kitongoji, badala ya kuangalia kwamba tunawezaje kutengeneza. Leo kwa mfano, nikupe mfano example. Tuna pikipiki kwa mamilioni nchi, vijana wamejiajiri kwenye pikipiki. Nani kwenye serikali anafikiria tunawezaje kuunda kiwanda cha kutengeneza tairi za pikipiki hapa ili tusizifate China? Kiwanda tu cha tairi za pikipiki. Engine tutasema ni complicated, lakini au spoke, zile spoke au betri. Kipindi cha Mwalimu Nyerere tuko na betri za Yuasa. Unajua maana yake ni nini? Kama utakuwa unatengeneza tairi humu ndani, utajenga kiwanda hapa kitaajiri vijana wa Kitanzania. Hii fedha kwa mabilioni unayochukua kutoka kijiji cha Kemakorere, Nyalero, Susuni, unaipeleka kununua tairi China, itabaki humu ndani. Kwa hiyo itaajiri kijana hapa. Yule kijana aliyeajiriwa kwenye hicho kiwanda cha pikipiki atanunua mfuko wa simenti ajenge na atamlipa fundi. Kwa fedha inatoka kule kijijini kwetu Nyalero inamlipa kijana wa Kitanzania hapa mshahara, anajenga nyumba, fundi anapata hela, fundi yule atanunua mboga kwa mama ntilia anayeuza mboga au kwenye genge, yule naye atapata, ataagiza bodaboda nyingine. Lakini tunatoa hizo fedha zote kwenda kununua bidhaa nje. Imagine nchi hii kwamba leo Kenya ni mwekezaji namba 3 hapa Tanzania. Kenya huyu, unakuja hapo unakuta benki ya Equity ya Kenya, unakuta benki ya KCB Kenya.
Zote hizo, sawa.
Sisi CRDB haijavuka hata mpaka wa Sirari pale. Alafu unamkuta mtu wa idara ya usalama wa taifa DSO anahangaika na CHADEMA pale tali, anamtafuta katibu wa CHADEMA, bana, hebu tuambie mna siri gani? Hafikirii kuhusu uchumi wa nchi hii. Kwa watu kama mzee Wasira ambao wamechoka hivyo, hawezi kuwa na thinking kama yangu. Mimi nafikiria ni namna gani tunapata hii nchi, tubadilishe uchumi, tuna uwezo wa kusimamia kilimo chetu, tuna uwezo wa kusimamia viwanda kwa kukopi modo mbalimbali za nchi kama China, Korea, na vijana wetu wakapata ajira, wakapata kazi na wakaishi maisha mazuri, sio kuwatishia na polisi. Vijana wanaandamana hawana.